Baada ya kumalizana na JP 2025, hii ni hashtag ya PRICILLA pamoja na JUX Wedding. Harusi yao azino imefanyika 2025, so ile J ni JUX na P ni PRICILLA. Basi tarajia kuona DD, hashtag ya harusi mpya hiyo. Sasa unajua Nigeria wamekwisha kuwa ndugu zetu, nami pia natafuta chochote kutokea kule nchini Nigeria, so tarajia kuona DD 2026 ndo hashtag ambayo inapigiwa debe sana kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii, hasa hasa huko nchini Nigeria. Yaani kama wa Nigeria wanaisisitiza sana hii DD 2026, wakimaanisha harusi baina ya rafiki wa karibu sana na DIAMOND Platnumz, I mean rafiki wa karibu sana na bwana harusi JUX ambaye ni DIAMOND Platnumz pamoja na Diana Chioma Ineje. Huyu ni mrembo kutokea huko nchini Nigeria ambaye inasemekana kwamba katika hii harusi kidogo alikuwa yuko close na DIAMOND Platnumz, na huenda chochote kitu kikafanyika, na DIAMOND alionyesha kama yuko interested na huyu mrembo. Kwa wale ambao fahamu hii kitu ilianzia wapi, kuna kwenye ile traditional wedding, mara ya kwanza kabisa, lile jambo la kwanza kabisa, achana na hii white wedding, sijui after party na vitu vingine kadha wa kadha, kwenye ile traditional wedding JUX alimpa code DIAMOND Platnumz baada ya Diana kupita tu akamshtua DIAMOND. Angalia hicho kitu kama unavyoona hapo kwenye screen yako, kwamba angalia hicho kitu, angalia hiyo mali. Sisi wanaume tunazijua hizi kodi. So DIAMOND Platnumz, sema huyo mwamba akashindikana. Yaani alipopewa hiyo kodi tukashangaa kwenye ile white wedding, tayari amekwisha jisogeza. Kwa hiyo akawa karibu na Diana. Alafu kwenye ile ile white wedding kuna muda Enioluwa, huyu ni rafiki wa karibu sana na PRICILLA, akasema DD 2026 na akaposti hashtag kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Snapchat, huku akiwa anamtania Diana kwamba DD 2026. So tutarajie kuona harusi baina ya DIAMOND Platnumz na imani kwa ushapu walionao DIAMOND Platnumz tayari amekwisha fanya jambo hapa kwa mrembo huyu Diana. Ni mrembo kweli kweli. Ameshawahi kutokea kwenye videos kadha wa kadha, kama Dumebi, Lea Rema na video nyingine kadha wa kadha. Huyu mrembo anaitwa Diana. Ni influencer, lakini pia ni modo. Ni modo maarufu sana kutokea huko nchini Nigeria. Ni miongoni mwa wadada ambao walipendeza sana kwenye harusi hiyo ya PRICILLA pamoja na JUX. Kwenye ile white wedding kuna muda waliingia wote baada ya DIAMOND kubadilisha mavazi alipotoka kuwa best man. Naona waliingia wote huku wakicheza. So kuna namna tayari chemistry imekwisha jengeka baina ya DIAMOND Platnumz na Diana. Sema kuna namna DIAMOND, najaribu kuona comments za Wanigeria wengi ni kama wanamuogopa hivi kutokana na ubad boy wake. Unajua wanahisi yale maisha kwenye Young Famous and African, as you know, wanaangalia sana wa Nigeria. So wanahisi pengine yale maisha ndiyo maisha halisi ya DIAMOND, kwamba ni bad boy kweli kweli. So hawatamani kabisa kuona mtoto kutokea kwao nchini Nigeria akiwa na DIAMOND Platnumz, kwa sababu wanajua ataishia kuumizwa tu na hatapata chochote cha maana. So jamani, kinachofuata sasa hivi ni DD 2026. Je, jambo hilo linaweza likawezekana? Nataka nikuachie hapa utazame video za DIAMOND Platnumz akicheza na mrembo huyo kutokea huko nchini Nigeria, na video baadhi za mrembo huyo umtazame vizuri, kisha ninarudi.
Think about Tanzanian men. So far, so good. I think they're pretty cool. I think they're quite friendly. They're not stuck up because, most times when you meet new people, you might expect them to be stuck up, but they've tried to make communications. They've given some chit chats here and there, and they're really nice and friendly and good looking as well. Napenda sana.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
On that. Maybe together we're gonna scare.
Think about Tanzanian men. So far, so good. I think they're pretty cool. I think they're quite friendly. They're not stuck up because most times when you meet new people, you might expect them to be stuck up, but they've tried to make communication. They've given some chit chats here and there, and they're really nice and friendly and good looking as well.